Naam, asante sana. Anasema ni siku ya ndovu kumla mwanawe. 25 Juni, siku ambayo iliwekwa kwa maandamano kwa kumbuka mashujaa wa Gen Z nchini. Mwaka mmoja umepita. Hapa ni katika kaunti ya Machakos na tayari kama unavyotizama nyuma yangu ni baadhi ya vijana ambao wameweza kujitokeza kuweza kushiriki maandamano ya siku ya leo, na nazungumza nao kuweza kulipasha mengi zaidi hivi kwamba leo swala la amani na vile vile wao kuandamana la kwenda namna gani. Karibu sana, nifahamishe jina lako.
Kwa majina ni Kioko Muli. Siku ya leo ni sherehe kwetu kama vile Mashujaa Day. Vijana wa hii taifa tumesema tunaandika historia ya Kenya upya. Jinsi vile tu watu husherehekea Mashujaa Day kina Dedan Kimathi, hivyo hivyo leo ndo tunasherehekea kina Rex Masai, kina Erickson Mutisya, kina Denzel na wale wote waliuliwa Nairobi. Kwa maana waliuliwa si wahalifu, waliuliwa ni watu waliokuwa wanapigania haki, wakiongea ukweli, wakisema wacha kutoza ushuru unaopita. Na vijana tumekanyagiwa hapa Machakos, tumejipanga. Machakos tumenotify polisi, we are working in conjunction with the police and we want to say today, hakuna vurugu itakuwa Machakos kwa maandamano ambayo tuko leo. Hakuna kutupa mawe itakuwa, hakuna tear gas. Hiyo ushuru yetu ya tear gas yako vizuri. Sisi tunaandamana, kwa mkono wangu ni bendera, maua, na nyuma yangu ni bendera zingine, na hizi ni candles tutawasha jioni. Kwa hivyo sisi chenye tunafanya leo ni kumbukumbu tu, tunajikumbusha na tukichukua na tunaitisha justice first of all, compensation, justice and the compensation we are looking for. Serikali tafadhali, si milioni 2. Hatutaki pesa kidogo, na pia hiyo compensation sio pesa pekee. Waliopiga watoto wetu risasi wanajulikana, washikwe, wafungwe.
Naam, asante sana. Pengine kuweza kutufahamisha kaka, karibu pia wewe niweke sauti yako hapa. Sijui leo siku hii sijaona idadi kubwa ya waandamanaji wamejitokeza mjini Machakos, japo kwamba mara nyingi Machakos watu hujitokeza baadaye. Tutarajie nini? Mmejipanga vipi? Mmesema kuna usalama, lakini kwa idadi ya vijana ambao pengine kuweza kuandamana nao inakuwaje?
Kwa majina naitwa Emmanuel. Tulikuwa tumesema tunaanza maandamano yetu pale Machakos University, so tunatumai vijana watajitokeza. Maandamano ya leo ni kukumbuka wale vijana wetu walikufa mwaka uliopita mwezi tarehe 25 kama siku ya leo. Inatukumbusha kuwa vijana wameamka na vijana wanaweza pigania haki yao. Vijana wako na mambo kadha wa kadha ambao wanaendelea na kupigania. Ushuru imekuwa kubwa, vijana wamekosa kazi. Kwa hivyo tunaongelesha president wetu, tafadhali make sure vijana wameingia katika hizi nafasi za uongozi, ndio upate wako na kitu ya kufanya. Utapata mambo mengi ambao unaona vijana wanafanya hayatafanyika katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, asante sana. Ni baadhi tu ya vijana hapa mjini Machakos ambao tayari wameweza kujitokeza ili kuweza kushiriki maandamano ya siku ya leo. Ni kwamba ilikuwa imepangwa kwamba maandamano yatakuwa yanaanza katika chuo kikuu cha Machakos University na vile vile kuingia hapa mjini Machakos na kuzunguka hadi mwisho pale katika bustani ya Mulu Mutisya Gardens ambapo watakuwa wanawasha mishumaa ili kuweza kuwakumbuka vijana wenzao ambao waliweza kufariki. Kwa hivyo hiyo ndio taswira ilivyo kwa sasa mjini Machakos. Baadhi ya maduka yamefungwa na vile vile mengine yamefunguliwa. Kwa hivyo ni hali ya 50-50 kufikia sasa, na pia shughuli za kawaida zinaendelea. Mimi ni Nicholas Mbai nikiwaregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Nam, shukran sana Nicholas Mbai ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Machakos ukituchorea taswira hali ilivyo na vilevile kupata hisia za wakazi wa eneo hilo kuhusiana na maandamano. Ikumbuke kwamba ni makumbusho ya maandamano yaliyofanyika mwaka uliopita na taswira ipo katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Ndio, sasa nafikiri tutakwenda moja kwa moja mpaka Murang'a County.
Ndio.
Kaunti ya Murang'a yupo Robert Gakure. Robert, kunani?
Naam, shukran sana Joash Onsare na Linda Alela ukiwa studioni, na ni kweli hii leo katika maeneo tofauti nchini.